Wahalifu wale wanaotumia hizi ramli chonganishi wako 75, kufanya uganga bila kibali wako 170, unyang'anyi wa kutumia silaha tumefanikiwa kukamata wahalifu watano, kupatikana na nyara za serikali tumekamata wahalifu 33, wizi wa mifugo tumekamata wahalifu 16 na watuhumiwa wa makosa madogo madogo mengine takribani 161. Kwa ujumla wake tumekwisha kamata wahalifu wa makosa mbalimbali 504 na hatua mbalimbali za kisheria zimekwisha chukuliwa na wengine bado zinaendelea taratibu kufanyika ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kundi kubwa tayari limekwisha pelekwa mahakamani na wengi tumekwisha pata matokeo yao. Aliwahi kumwaminisha mteja mmoja kwamba ili upate utajiri wa kutosha ubake wanawake 50 na uwaue, utapata utajiri ambao haujawahi kutokea. Ni kweli mhalifu huyo alifanya kama alivyokuwa anaelekezwa na mganga wake. Katika uhalifu huo alifanikiwa kuua na kubaka wanawake 29. Mhalifu huyo alishakamatwa na hatua stahiki zilishachukuliwa, lakini mganga huyu alikimbia akiamini kabisa atapata dawa ya kuendelea kumzuia, lakini serikali haijawahi kushindwa, ina mkono mrefu. Tayari tumekwisha mkamata, tunaendelea na mahojiano naye na taratibu zitakapokamilika atapelekwa mahakamani kwa tuhuma mbalimbali zinazomkabili.
Unajua jeshi la polisi Tanzania linafanya kazi ngumu sana. Linafanya kazi ngumu kwa sababu gani? Linapompata mhalifu huyu anayejihusisha na uganga wa tiba asili na likisha likimkamata kweli, linapeleleza upelelezi wake, inaonekana ni kweli. Changamoto ipo sasa, hilo lazima nilongele. Wanapatikana wanasiasa. Kwa nini mkamate mganga wangu? Kwa kosa gani? Sasa unamwambia labda ni OCS, unamwambia labda ni OCD, na wewe labda una cheo kikubwa, lazima utanywea. Na hilo ni tatizo. Tuliache jeshi la polisi lifanye kazi yake. Likishafanya kazi yake, mganga huyu litampeleka mahakamani wanavyotafasiri sheria. Kama hana kosa, sasa ataachiwa.